Waliopitia mateso makubwa yanayohusishwa na vyombo vya usalama vya serikali sasa wanazidi kuongeza sauti zao. Wanataka majibu, wanataka ukweli, wanataka uwazi, na zaidi ya yote wanamtaka Rais wa Kenya William Samoei Ruto awaombe msamaha kibinafsi. Lakini serikali inasema tayari imeanza mchakato wa fidia na maridhiano kupitia kamati maalum ya wataalam.
As a demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm.
Hapa ndipo mgogoro mpya wa haki, maadili na uaminifu wa wananchi kwa serikali unapozuka. Je, msamaha wa serikali unatosha kufunga majeraha ya kihistoria? Kwa nini orodha ya wanaolipwa fidia haijatangazwa kwa umma? Na nani hasa anapaswa kuwajibika kwa yaliyotokea? Endelea kuwa nasi ndani ya habari moto za sasa ndani ya Moto TV Kenya, kituo cha kweli kwa habari, makala na burudani Afrika Mashariki. Jina langu Ogaro Brian Osoro. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare. Usisahau kuturn on notifications ili usipitwe na habari zozote. Tufuate kwenye mitandao yote ya kijamii at Moto TV Kenya. Leo tunaangazia mada nyeti sana inayogusa historia ya nchi yetu, haki za kibinadamu na uhusiano kati ya wananchi na serikali. Tunazungumzia watu wanaodai kupitia mateso yanahusishwa na vipindi vya machafuko ya kisiasa ambapo walikumbwa na hatua zilizochukuliwa na vyombo vya usalama vya serikali. Kwa ufafanuzi rahisi, vyombo vya usalama vya serikali ni pamoja na polisi, jeshi na taasisi nyingine zinazohakikisha usalama wa taifa. Lakini katika historia ya mataifa mengi zikiwemo nchi zinazoendelea, kumekuwa na vipindi ambapo baadhi ya wananchi wamedai kuwa walitendewa isivyo haki wakati utekelezaji wa sheria au udhibiti wa machafuko. Sasa watu hawa wanataka jambo moja kuu: ukweli, uwazi na haki kamili. Waathiriwa hawa wanasema kuwa katika vipindi vya machafuko ya kisiasa nchini, hasa nyakati za mabadiliko ya kisiasa, walikumbwa na hali ngumu sana. Baadhi yao wanasema walikamatwa na kuzuiliwa kwa muda bila maelezo ya wazi. Wengine wanasema walifanyiwa ukatili na kujeruhiwa vibaya. Wengine walipoteza wapendwa wao na wengine bado wanaishi na makovu ya kihisia na kimwili hadi leo. Kwao haya si matukio ya zamani tu, ni maisha ya kila siku yanayoendelea kuwaathiri. Sasa wanatoa madai makuu matatu. Kwanza, wanataka Rais wa Kenya awaombe msamaha kibinafsi, si kupitia taarifa ya serikali pekee. Pili, wanataka orodha ya watu waliopangwa kupata fidia iwe wazi kwa umma ili kuwe na uwazi na imani. Tatu, wanataka kuwapo kwa uwajibikaji wa wazi kuhusu waliotekeleza au kuhusika na matukio hayo ili sheria ichukuliwe mkondo wake. Serikali kwa upande wake inasema imeanzisha mchakato wa maridhiano na haki ya mpito. Haki ya mpito ni mfumo unaotumiwa na mataifa baada ya vipindi vya migogoro ili kurejesha amani, ukweli na mshikamano wa kitaifa. Kamati maalum ya wataalamu imepewa jukumu la kuchunguza madai, kuthibitisha na kuamua ni nani anayestahili fidia. Lakini mchakato huu sasa umekutana na changamoto kubwa. Waathiriwa na wananchi wanahoji uwazi wake. Kwa nini orodha ya walionufaika haijawekwa wazi? Je, kuna sababu za kisheria au za kiusalama, au kuna changamoto za uthibitisho wa madai? Zaidi ya hayo, baadhi ya wananchi wanauliza kama mchakato huu unaweza kuwa wa haki kamili bila ushiriki wa wazi wa umma. Katika mifumo ya kisiasa duniani, msamaha mara nyingi hutolewa kupitia taasisi za serikali. Hii ina maana kuwa serikali kama taasisi inakiri makosa na kuomba msamaha kwa niaba ya nchi. Lakini waathiriwa hawa wanaona hatua hiyo haitoshi. Kwao, mateso yao yalikuwa ya moja kwa moja, ya kibinafsi na ya kihisia. Ndio maana wanataka msamaha kutoka kwa rais kama kiongozi mkuu wa nchi. Hii imefungua mjadala mkubwa wa kitaifa. Je, kiongozi wa nchi anapaswa kuwajibika binafsi kwa matukio yaliyotokea chini ya utawala wa serikali mbalimbali, au jukumu lake ni kusimamia mchakato wa kitaasisi wa maridhiano bila kuhusishwa kibinafsi? Ili kuelewa mjadala huu ni muhimu kuangalia historia ya Kenya.
Kenya imewahi kupitia vipindi vya machafuko ya kisiasa, hasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008. Katika kipindi hicho, maelfu ya watu walipoteza maisha, wengine makazi yao na jamii zilivunjika. Baada ya hapo, kulikuwa na jitihada za maridhiano, tume za uchaguzi na mijadala ya haki ya mpito. Lakini hadi leo baadhi ya maswali bado hayajapata majibu kamili. Hii inaonyesha kwamba suala la haki ya kihistoria si rahisi kufungwa kwa haraka. Kenya siyo nchi pekee inayokabiliana na changamoto hii. Afrika Kusini, baada ya ubaguzi wa rangi, ilianzisha tume ya ukweli na maridhiano. Huko wahanga na waliotenda makosa walikutana hadharani kusimulia ukweli. Rwanda, baada ya mauaji ya genocide, ilijenga mfumo wa kijamii wa kikaka mahakamani kushughulikia makosa ya jamii. Katika mifano hii, ukweli na uwazi vilikuwa muhimu kuliko adhabu pekee. Lakini hata katika mifano hiyo, si kila mtu aliridhika kikamilifu. Moja ya hoja kubwa zaidi iliyotolewa na waathirika ni uwazi. Wanataka kujua ni nani amepata fidia, ni nani amekataliwa, na kwa nini maamuzi hayo yamefanywa. Kwao, bila uwazi, fidia inaweza kuonekana kama upendeleo wa kisiasa au mfumo usio na haki. Hii inasababisha pengo la imani kati ya wananchi na taasisi za serikali, na bila imani, hata mipango mizuri ya serikali inaweza kupoteza uhalali wake machoni pa wananchi. Serikali ina jukumu la kuhakikisha amani na utulivu wa taifa, lakini pia ina jukumu la kuhakikisha haki inatendeka. Hapa ndipo mgongano mkubwa unapotokea. Wakati mwingine kufungua kabisa historia ya machafuko kunaweza kufungua majeraha mapya, lakini kuficha ukweli kunaweza kuzuia uponyaji wa kweli. Hii ndiyo changamoto kubwa ya haki ya mpito. Tunapofikiria kuhusu mada hii, ni rahisi kuiona kama suala la kisiasa au kisheria, lakini nyuma yake kuna maisha ya watu halisi, watu waliopoteza familia zao, watu wanaoishi na maumivu ya muda mrefu ya kihisia na kimwili, watu wanaotafuta sio tu fidia bali pia heshima, ukweli na kutambuliwa kwa mateso yao. Lakini pia serikali ina jukumu la kulinda taifa zima na kuhakikisha amani haivunjiki tena. Hapa ndipo swali gumu linapobaki. Je, haki kamili kwa baadhi inaweza kuwa mzigo kwa utulivu wa taifa lote? Hatimaye mjadala huu unaacha swali muhimu mbele ya taifa. Je, msamaha wa kitaasisi unatosha kufunga majeraha ya kihistoria? Au taifa linahitaji uwazi kamili, uwajibikaji na ukweli wa moja kwa moja ili kuponya kweli? Waathirika wanataka kusikilizwa. Serikali inasema mchakato unaendelea, lakini jambo moja li wazi: bila ukweli, bila uwazi na bila imani, maridhiano ya kweli hubaki kuwa safari ndefu sana. Mimi ni Ogaro Brian Osoro. Unasikiliza na kutazama habari moto za sasa ndani ya Moto TV Kenya, kituo cha kweli kwa habari, makala na burudani Afrika Mashariki. Kumbuka kutufuata kwenye mitandao yote ya kijamii @MotoTVKenya. Subscribe, like, comment na pata kushare. Turn on notifications ili usikose chochote ndani ya Moto TV Kenya. Kumbuka, Moto TV Kenya ni kituo cha kweli.